Sasa baada ya
Tangu Machi 8, stori kubwa, maneno yakawa mengi. Ni mchezo mwingine mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara, Yanga Afrika wenyeji dhidi ya Azam FC. Kumbuka ni timu zenye historia kubwa, iweze kuwa bingwa kama Simba anateleza. Azam FC wanakuja baada ya mchezo wa kwanza kuibuka vinara ama washindi wa mchezo huo, Morris akiwa pamoja na Salum Abubakar Sure Boy. Kwa kuwaona tu jukwaani unaweza ukapata picha kwamba si sehemu tafsiri
dhidi ya mwenzake Nasr Hamdun kutoka Kigoma akiwa ametandika suti ile maridadi kabisa. Ni moja
kwenye kikosi cha Yanga.
timu zote mbili ingia. Kumbuka Azam FC wako nafasi ya pili, alama 57 baada ya kushuka dimbani mara 29.
Ana assist moja. Kikosi cha wenyeji wa mchezo huu leo kinaanza na Metacha katika lango, walinzi wanne. Deus Kaseke anacheza namba 2 baada ya kukosekana kijana Juma Abdul Mnyamani, lakini juu yao viungo wanacheza wanne pia, washambuliaji wakiwa wawili pacha.
Kikosi cha Azam Football Club, moja kati ya timu ambayo iko katika mbio zile za kuwania nafasi tatu za juu, golikipa akiwa ni Benedict Haule, lakini leo Never Tigere na Richard Jodi watacheza kule mbele.
Never Tigere akitoa usaidizi, lakini Bryson Raphael.
Assalamu alaikum, amani iwe nanyi popote pale ulipo. Hujambo, karibu uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mechi kubwa, wasio kasema mnapiga piga maneno, kabumbu inaendelea, taweza kucontrol. Idi Selemani jaribu kuingia, good tackle kutoka kwa Jafar. Ni kona ya kwanza, Idi Selemani, Idi Nado. Kona fupi wanaanza yena Kipagwile, Idi Selemani, Idi Nado, kuna nafasi, weka cross ndani. Oh, bao la kwanza, offside, offside kwa mujibu wa line one. Line one anasema ni offside. Sudi Lila kutoka Dar es Salaam, na tayari gozi lilikuwa limeenda kambani. Hiyo hapo
Hii ndio ilikuwa nafasi ambayo imetengenezwa na Idi Kipagwile, akacheza katika upande Idi Nado akiwa peke yake. Ukiangalia hakukuwa na offside. Mwamuzi alipepesa macho, maana alipotoka Abdallah Heli mpaka mpira unatoka kwenye mguu wa Idi Selemani Nado hakuwa kwenye nafasi ya kuotea, ila aliyekuwa kwenye nafasi ya kuotea na mwili na mwamuzi.
nafasi ile anapoteza Azam Football Club. Kipagwile,
Kuna nafasi nyingine ya shambulizi la kustukiza. Idi Kipagwile, nini kimetokea? Waliwapokonya mpira, Never Tigere akaitenga muda, akamwekea pasi nzuri kabisa, lakini namna ambavyo amepiga Idi inaonekana mpaka anafika kwenye mpira alikuwa hajajiuliza.
Idi Hoza anaelekea katika nafasi ile, Pressure Mudathir imepenya ile, mtoto Idi cheza Metacha, Boniface Mnata nzuri kweli kweli, amecheza Metacha, lakini kuna mtu alikuwa anaomba kwenye nafasi,
Hii ni nafasi ya dhahabu kabisa, Mudathir Yahya anatengeneza na anakutana na mlinda mlango katika nafasi ambayo angeweza kuachia vipas kama alivyoachiwa bila iana na Mudathir Yahya. Idi Kipagwile anapoteza na nafasi nyingine ya dhahabu. Unamtazama golikipa amebana kwenye engo ya kwanza, vipas ukitokea upande wa kushoto ndio solution inayoweza kukupa nafasi ya goli. Kwa mara nyingine tena ana
mpa mwili pale. Jafari weka cross ndani kule, kuna mtu kwenye nafasi. Mudathir Yahya kwa utulivu mkubwa kama maji ya mtungi, no papara. Wanaamua kuondoka sasa. Kipagwile Njeko, oh, anataka kuuza msikiti pale. David Molinga, msikiti uliuzwa au kanisa pale, namna gani? Idi Kipagwile, David Ndama, utoto wa ng'ombe, Papa Mobimba, hiyo hapo.
back pass ambayo ameipiga Idi Kipagwile, akili yake David Mulinga ilikuwa makini kuvizia kile, lakini hakuangalia golikipa amekaa wapi.
Sasa Niyonzima Haruna amechomeka, pasi imechomekwa kweli kweli, weka ndani kule katika pasi huu, hakuna mtu, hakuna mtu. Wanajipanga sasa vijana wa Azam Football Club. Never Tigere anampenyezea Richard Jodi, mtaalamu huyo wa kabumbu. Jodi anauficha mpira ule. Oh, super turn. Richard Jodi amekea Never Tigere, lakini mwamba Curtin Juice cheza maridadi na goalkeeper wake Patrick Sibomana, cheza haule, ni kona.
Jitu la miraba minne, nguvu toshelevu. Yanga katika benchi wanahaa ni Benedict Haule ndio amefanya save hii.
Amo Bryson Tigere Neva. Richard Jodi sasa anauficha mpira ule.
Katika nafasi Jodi Richard Jodi cheza Metacha, Jodi Metacha cheza maridadi sana, anamnyima nafasi
Richard Daniela Jodi alifunga kijiji akaambaa upande wa kushoto, amelala akamkosa Kaseke, shuti ile, lakini tayari Metacha alikuwa amepunguza goli ipasavyo, na vile vile bado wakiwa walinzi wawili nyuma yake, akazuia shambulizi lake la pili katika nafasi sahihi, wakati sahihi. Jodi anavuta rasta, anawaza ni nini ningekifanya bora, lakini bado utaendelea kumsifia kijana ambaye amevumbuliwa Chamazi.
Bryson Raphael kautoa nje, ni faida kwa Young Africans, timu ya wananchi. Luke Mel anapata,
Kocha wakati anasema inaenda Azam FC, wakati kocha msaidizi au mwamuzi msaidizi anasema ni aliweza kugadi mpira ukatoka, alivyokuwa anaurudisha Balama akawa amesha kugusa, lakini
bado ni hekaeka. Faisal Salum cheza goalkeeper Benedict Haule. Faisal alipiga ile semi volley kwa moto kweli kweli.
ilianguka kama second ball, akaachia mkwaju, lakini bahati nzuri Benedict Haule hesabu zake ndani ya sita zilikuwa maeneo. Ukiangalia mwili ni
Anabadili upande kumtafuta Richard Jodi, amemvisha kikoi. Oh, super mpira mkubwa unachezwa hapa. Salimini Dihosa, oh, kamlamba mtu, anaiweka sasa katika nafasi Idi Kipagwile nje. Bana, kuna mataula amevishwa hapa,
kwa mkia upande huo ni hatari zaidi. Amekuja Ditram Nchimbi kichwa kichwa akaveshwa, ikaanguka, Idi naye akaitega kwa mtindo ule ule. Sasa ameanguka akamaliza kazi ndio akalala kwamba kaumia, lakini wakati huo Idi Kipagwile ile curving yake kutafuta upande wa pili.
paka paka rangi pale, lakini mawasiliano akawa hafifu yeye na Ditram. Kosa lile Patrick Sibomana, cheza goalkeeper. Kuna kosa lilifanyika, Patrick akaingia, goalkeeper ameokoa. Wanda
Oscar Masai back pass hakuweza kumtazama kipa, ameweza kusave vizuri kabisa Benedict Haule, lakini unaweza ukamsifu pia namna akili aliyoitumia kwenye kuiba ile.
ya Idi Kipagwile anamwekea sasa Richard Jodi, control nyingi, ameshampunguza mtu. Richard Jodi weka cross ndani kule, anakutana nayo. Mwamuzi asema twende. Ni offside kwa mujibu wa line 1. Sudi Lila, Richard Jodi alibaki kule kule.
Baada ya kumaliza kutoa cross ile akabaki kule kule na mpira ukarejea ukamkuta kule, tengeneza nafasi vizuri Haruna kwenye eneo la kote akaiondoa, ikawa kama second ball. Bryson Raphael akakunjua volley ile, lakini hesabu zake zikaenda tofauti mpaka unatoka, alikuwa safe area. Mwamuzi akampa adhabu bado.
Patrick Sibomana atafanya nini? Champenyezea katika nafasi David Ndama Molinga. Mwamuzi asema nyanyuka, kabumbi ichezwe. Hari sasa ambia hakukuwa na foul. Never Tigere sasa.
David Moringa, na hii ni makosa ambayo alikuwa analalamika. Angalia wakati anaingia, Wadada alikosa mpira, mguu wake wa pili ukaja wakati anautoa na Moringa ameutoa. Sasa ukiangalia
Kaseke na anaichop kumtafuta Ditram Adrian Nchimbi. Weka cross ndani Patrick Sibomana. Goal kick. Cross murwa kweli kweli ile.
makadirio mazuri kwenye eneo ambalo alikuwepo Patrick Sibomana, lakini kimo cha Benedict inawezekana kikafanya kwamba Amini anatakiwa kuupeleka juu na mpira
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Yanga 0 Azam 0. Alikuwa anasubiriwa na kutakia utazamaji mwema katika dakika 45 za kipindi cha pili. Amani iwe nawe popote pale ulipo. Ligi kuu Vodacom Tanzania Bara.
mbele,
Ronaldo Dafna Idi Selemani Ronaldo ni offside kwa mujibu wa line 2. Mbaraka ule bali offside mara ya pili sasa Azam anafunga goli, lakini mwamuzi asema ni offside.
na ni dakika za mapema. Idi alikuwa anaingia kwenye nafasi Anajaribu kuondoka ile mapema. Mudathir Yahya anatoa pasi, muangalie Kelvin Yondan alikuwa kwenye nafasi pia bado ya kuweza kudhibiti lile. Amekuja kuchagiza, amekuja kuongeza kasi.
Mvutano pale wakati wa Bernard Morrison weka kona ndefu la Kevin Patrick, mkuki wa sumu Bernard Morrison BM33 hata kumchekesha mtu kakubali, anaongeza nyingine tena, mwamuzi asema ni free kick. Chekeche nilikuwa nimekubali, mzee wa kuchetua Bernard Morrison, zile ndefu si mchezo bana.
Wakati huo mabadiliko, Blue Samarus Kangwa anaingia katika mchezo. Idi Kipagwile anakwenda bench na kwenye mstari pale bao la pili kwenye mchezo uliopita alikuwa anaingia Bernard Morrison akampunguza vizuri Bryson, akamwambia usinitanie, natoka Kigoma, Dar es Salaam, na hii ndio kazi yangu.
Yuko na Haruna Niyonzima maestro, nani atapiga pale? Bernard Morrison babatiza katika ukuta. Bernard Morrison mkuki wa sumu jaribu kuingia ndani kule, mwamuzi anasema no foul. Nyanyuka, kabumbu ichezwe.
Mabadiliko ya kiufundi ambayo yamefanywa na Azam, lengo ni kwenda kudhibiti kasi ya Bernard Morrison. Ukimwangalia Salmini Oza ameendelea kubaki kucheza kama mlinzi nambari 3, ameingia vizuri na Bernard Morrison ndo mtu wa mwisho kugusa mpira.
Soka kali Yipe na Mrisho Ngasa anataka kuingia, Molinga nje na Balama bila shaka anatoka naye.
Balama Mapinduzi kwenye eneo la kati, lakini timu inaonekana itaenda kuswitch mfumo sababu anaingia kiungo mshambuliaji wa pembeni na mshambuliaji wa kati, anatoka mshambuliaji wa kati ambaye ni Balama Mapinduzi, au inawezekana mwalimu anahitaji huduma ya kasi ya Mlisho kwenye eneo la kati pia. Au 64 za mchezo huu hazikuwa nzuri kwa upande wake, shots mbili hazijazaa mabao na anaingia Yikpe Gislen Nyamieng.
Richard Jordi sasa anamwekea Shabani Idi Chilunda. Chilunda cheza Metacha Mnata kwenye tight angle.
Shot ya kwanza on target. Wali graduate wote hawa kutoka Azam Academy. Receiving nzuri kulia, akapiga kushoto, lakini Metacha Mnata anakataa akiwa anaitafuta nguzo ya pili. Shabani Idi Chilunda, Bryson Raphael, Shabani Idi
Richard Jordi sasa anamwekea Shabani Idi Chilunda, imekataa ile.
Chilunda. Nafasi nzuri ambayo ilitengenezwa, alikuwa anajaribu kutaka kucave lakini mguu
Yena kabumbu ile, Yipe kipande cha mtu, Yipe kama apigi vile, Yipe Gisle Nyamie.
ya 18 amereceive vizuri akaachia mkwaju kutokea kulia. Maajabu, watu walizani itapaa kama ile, lakini hii kidogo off target. Wakati huo Andrew Mchimba amesimama, mshambuliaji wa pili kiongozi anaingia na mwalimu anaenda kuchange mfumo, washambuliaji wawili wanaenda kusimama huku. Tafsiri yake ni kwamba mechi anaitaka Danieli Jodika ya 12, lakini Andrew Mchimba nyota wa zamani.
Zama, acha tuone Niklaus Wakilo wa dada Shabani Idi Chilunda katika nafasi. Saidi Juma Makapu kwa utulivu mkubwa. Yipe Nyamie sasa anajaribu kuingia katika nafasi, atafanya nini? Lala yombo ile.
Kazi nzuri ya Abdalla Heri Sebo, ukienda kutafuta ubora wa Abdalla Heri Sebo kula
Sasa Mudathir Yahya Abbas atadikteti wapi mchezo huu? Mudathir Yahya anapenya, Mamza asema nyanyuka, anapita nao Mudathir Yahya Abbas, sasa ni foul. Kang'ang'ana kweli kweli.
hapo na matumizi ya mikono yalikuwepo. Alipoacha Mudathir Yahya akatumia akili, akalalamika ni kwamba alibana na miguu yake, alikuwa anaenda Fei akashindwa akaanguka. Fei akati anauchukua katikati ya miguu yake, Mudathir akainuka akawa anaondoka. Labda walikuwa wanadai kwamba aliushika, lakini Fei alichokuja kukifanya,
Ndrosi Mchimba ataichimbia wapi? Idi Nado penyeza pasi kwa Nicholas Wakile wa dada, mwamuzi asemaje? Twende. Mwamuzi kapeta hiyo. Kauma kang'ata filimbi ya risasi.
Nicholas Wakilo wa dada anamwambia nimepigwa, tackled from behind.
Ndani ya penalty box ilipaswa kuwa penalty kwa alichokifanya Jafari. Amelala tako, ameshindwa kucheza mpira, amecheza miguu.
Ni mzuri sana kugeuka, ameshatumbukiza, imetumbukia tumbu sasa. Nicholas Wakilo wa dada anampunguza mtu. Nicholas Wakilo wa dada cheza Metacha.
Anaongeza nguvu kwenye eneo la kati Ditram Nchimbi. Dakika 80 za mchezo zinakutosha. Rejea katika bench na Abdulaziz Makame, kwa sababu washambuliaji wanabaki kuwa watatu kwenye mstari wa juu.
Mudathir Yahya amekuwa bora sana leo. Bryson Raphael, Salimini Dihoza, Fini Boy akiingia, Kevin Hamdun, Bryson anataka kutoka.
Anaingia kwenye nafasi yake Abdallah Masud Kabahe kwenda kudhibiti, lakini ukimwangalia Idi Selemani anaenda nje, nafasi yake anachukua Kelvin Hamdun. Ama inakuwaje? Ngoma ni ngumu kweli kweli, mashabiki wa timu zote mbili.
Kazi imesalia chache, mashabiki presha juu wa timu zote mbili, kila mtu anawaza hali itakuwaje. Wakati wa Salimini Idi Hoza ameonyeshwa kadi ya njano.
Sasa aliuacha mpira akasogea mbele, amerushiwa mara mbili pale. Kadi ya njano ya kwanza
Yes, amechezewa ndivyo sivyo. Salimini Idi Hoza, uthibitisho wa kadi ya njano akionyeshwa. Mudathir Yahya ameshamtafuta Anthony Mchimba, anaingia kwa spidi kubwa, mpira umeshatoka, zimeshamalizika. Uzi mwekundu umetaradadi hapa, umetulia. Kelvin Hamdun weka kona ndani kule, mpira unataka kuingia ndani. Metacha alikuwa amepotea maboya. Said Juma Makap, Deus Kaseke atatupa kete wapi? Kavuta ndefu sana Kaseke na ameshachukua Anthony Mchimba. Shabani Idi Chilunda anapambana.
alikuwa anaenda David Deus Kaseke. Matumizi ya nguvu yaliyotumika hapa, tafsiri yake ya moja kwa moja ni madhambi, lakini mwamuzi akameza kipenga kile. Deus akigugumia mbele, akiugulia kumwagia maji maeneo ya goti. Barafu ni kwamba zimeisha au
Kaseke weka marashi mazuri kabisa kwa Haruna Niyonzima, baba mzazi. Baba weka ndani, cheza goalkeeper ni kona. Niyonzima Haruna, baba mzazi, baba Haruna. Jina hilo limemkaa mahala pake baba mzazi huyo, angalia
Haruna alitengeneza vizuri na Bernard Morrison dakika za mwisho hizi alikuwa anaweka kisu kwenye shingo, lakini golikipa kwa mara nyingine tena.
kwamba shughuli imeshaisha. Oh, wow. Mechi kubwa kwelikweli imemalizika kwa kugawana alama na msimamo unabaki vile vile, unabaki vile vile. Azam nafasi ya pili alama 58, Yanga nafasi ya tatu alama 56. Yanga 0 Azam 0. Uwe na siku njema. Assalamu alaikum, amani iwe nawe. Bye bye.